Yes, kwa kuwa leo ni Alhamis tunaitaga TBT kwa kukumbuka matukio yote ambayo yalitokea siku za nyuma. Na leo na kudondosha mpaka mwaka 1991 katika mji wa Medellin nchini Colombia, ambako mwaka huo lilifunguliwa gereza maarufu ambalo lilikuwa linaitwa La Catedral kwa ajili ya kufungwa mtu mmoja tu alikuwa anaitwa Pablo Emilio Escobar Gaviria. Kwa jina lingine walikuwa wanamuita mfalme wa cocaine, aliyekuwa mhalifu mwenye pesa nyingi duniani. Mpaka anafariki mwaka 1993 alikuwa na utajiri wa zaidi ya dola bilioni 30 sawa na shilingi trilioni 68 kwa pesa ya Tanzania. Just imagine. Gereza hilo lilijengwa kwa makubaliano kati ya Pablo Escobar na serikali ya Colombia kwa ajili ya Escobar kujisalimisha katika vyombo vya dola na kukubali kufungwa katika gereza hilo la peke yake kwa miaka 5 tu, ambalo ndani kulikuwa na uwanja mpira wa miguu, baa ya pombe kali, bwawa la kuogelea na simu kwa ajili ya kuwasiliana na mtoto wake wa kike. Na hata Pablo Escobar alikubali kukaa jela kwa kuipa masharti serikali ya Colombia isije kumkamatisha kwa serikali ya Marekani ambayo ilikuwa ikimtafuta Pablo kwa udi na uvumba kwa makosa ya kuingiza madawa ya kulevya nchini Marekani, na hata walinzi wa jela hiyo walichaguliwa na yeye mwenyewe Escobar. La Catedral iligeuka kuwa klabu kubwa ya starehe nchini Colombia na siyo jela tena. Ndani kulikuwa na uwanja mdogo wa mpira wa miguu ambao mastaa wakubwa wa soka duniani walialikwa kwenda kucheza na kulipwa pesa nyingi sana. Wanasoka kama Diego Maradona na goalkeeper Rene Higuita ni miongoni mwa mastaa wa mpira wa miguu ambao walishia kuingia ndani ya jela hiyo na kucheza soka. Ndani ya jela hiyo pia Pablo aliendelea kufanya biashara zake za madawa ya kulevya kama kawa, hakuacha kabisa, na ikapelekea mpaka sasa serikali ya Colombia kutoa oda ya Escobar kukamatwa na kupelekwa katika gereza la kawaida ambalo watu wengine walikuwa wanafungwa, na kilichopelekea zaidi ni baada ya Pablo kuwa watu wanne ndani ya gereza hilo. Na Pablo Escobar alikataa kukamatwa na polisi na kutoroka ndani ya La Catedral. Mwaka 1992, baada ya kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja na mwezi mmoja, Pablo alikimbia na alifariki mwaka 1993 kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi ambalo liliundwa maalum kwa ajili ya kumkamata Pablo tu, ambalo lilipewa jina la Search Block kwa ajili ya kuhakikisha Pablo Escobar anakamatwa na kutiwa nguvuni. Na hiki ndicho ambacho nimekuandalia siku ya leo Alhamis, kuitazama jela hii ambayo ilikuwa inaitwa La Catedral ambayo ilijengwa mwaka 1991 kwa ajili ya kumfunga mtu mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa Pablo Escobar, kwa jina jingine tulikuwa tunamfahamu kama mfalme wa kokaini, ambaye alikuwa anamiliki asilimia 70 ya unga ambao ulikuwa unapatikana nchini Marekani kuanzia mwaka 1980 mpaka 1990.